Sisi mihimili huwa hatuingiliani.
Ndiyo.
Anapoomba mtu ex parte, likitoka zuio, haimaanishi kuwa zuio hiyo si halali, linabaki bado kuwa ni halali, sawa?
Ndiyo. Halali. Ndiyo.
Na linapaswa kufanyaje?
Kutekeleza.
Kutiiwa kama lilivyo.
Ndiyo.
Sasa hapa suala la Matemwe Bungalow na wewe, kesi yake iko mahakamani, sisi hatutaingilia kama serikali, isipokuwa tutaendelea kusimamia maelekezo ya mahakama kuhusu eneo ambalo linabishaniwa.
Ndiyo.
Lakini pia ninafahamu kwamba kupitia mgogoro huu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, na hasa pale baada ya agizo maalum la Mheshimiwa Rais, imeshaitisha vikao mbalimbali na wawekezaji wote wawili kujadili na kuona namna gani changamoto hii itaweza kuondolewa. Lakini bado hata pale baada ya vikao hivyo na kukubaliana kimsingi juu ya hatua za kufuata zikiwa zinaendelea, bado huku ujenzi unaendelea bila ya kusita. Sasa nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Kaskazini Unguja, ninaagiza yafuatayo. La kwanza, ujenzi wa ndugu Nasor au NJ Water Sports unasimamishwa rasmi. Hasa na hili kaseme hukusikia. Pili, baada ya usimamishwaji huo, kibarua, fundi na wewe ambaye unatajwa labda ndo mwenyewe, sitaki kuwaona kwenye hili eneo kwa kipindi chote. Na kwa hilo ninamwagiza kamanda wa polisi wa mkoa, atakayeonekana huyo mtu mchukue, weka mahabusu na hatua za kisheria ziendelee. Pili, endapo utaendelea na utaratibu huu uliouonyesha wakati Mheshimiwa Waziri akiendelea na utaratibu wake wa kwamba yeye anatafuta suluhisho la changamoto yako na wewe unaendelea na ujenzi kama kwamba hakuna serikali huku Zanzibar, hakuna serikali Kaskazini Unguja, hakuna serikali Kaskazini A wala Shehia. Endapo utaendelea na utaratibu huo, kamanda, endapo ataendelea na huo utaratibu niliokusha ukataza kwenye agizo la kwanza, ninampiga marufuku ndugu Nasoro kuja mkoa huu mpaka pale atapohitajika mahakamani kwa kesi yake. Tutakwenda mchukua kwa utaratibu maalum nje ya mkoa huu, kumleta mahakamani na kumrejesha nje ya mkoa huu. Haya ndiyo maagizo yangu mwenyekiti.